Na ukaribisha sana mtazamaji kwenye kipindi cha ujenzi siku ya leo. Kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site tunaongelea kuhusiana na ufungaji wa bomba za umeme katika jengo la ghorofa. Hapa tunaangalia bomba za umeme zinawekwa vipi katika slab.
Ukishamaliza kusuka chuma, inabidi sasa stage inayoingia ni kuhakikisha unapitisha mfumo yote ya umeme, mifumo ambayo vifaa ambavyo vina detect moto au harufu ya
Ya moto.
moshi pale ambapo inakuwa imetokea, basi na hivyo vifaa tunavifunga katika jengo hili unavyoliona.
Na kwenye fahari ya nyumba tunaangalia upambaji wa nyumba kwa kutumia vyungu vya maua.
Ni vizuri kwa sababu pia kuna watu wengine katika nyumba zao hawana udongo, yaani hawana ardhi, ile wameweka paving tu nyumba nzima. Kwa hiyo ukapanda ua kwenye paving, inabidi upate chungu upande ndio upambe vizuri katika nyumba.
Karibu sana katika kipindi cha ujenzi siku ya leo. Tuna vitu vizuri sana nimekuandalia. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembea kwenye social media zetu ukaandika EAST Africa TV kwenye Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ukaandika Basilisa_John ukatoa maoni yako kuhusiana na kipindi cha ujenzi siku ya leo. Karibu sana katika kipindi cha ujenzi. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, ni kukaribisha kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na hapa tunaongelea kuhusiana na stage ya awali kabisa ya kuingiza umeme kwenye jengo, na hasa jengo la ghorofa ambalo linamwagwa slab. Na hapa tuko na mtaalamu wa umeme ambaye atatuelezea ni jinsi gani stage hii ya awali ni muhimu na kwa nini sasa ikikosewa hapa basi jengo lako usalama unakuwa ni mdogo sana. Mtaalamu, kwenye stage kabisa kama hii hapa, naona mafundi hapa walikuwa wanakusubiri wewe. Ni kitu gani kinaendelea hapa kabla watu hawajamwaga zege?
Kitu ambacho kinaendelea hapa ni kama unavyoona, ukishamaliza kusuka chuma, inabidi sasa stage inayoingia ni kuhakikisha unapitisha mfumo yote ya umeme, mifumo ambayo vifaa ambavyo vina detect moto au harufu ya moshi pale ambapo inakuwa imetokea, basi na hivyo vifaa tunavifunga katika jengo hili unavyoliona.
Ya moto. Okay. Sasa chanzo chetu cha umeme hapa kinatokea wapi?
Chanzo chetu cha umeme kinatokea hapa. Hapa unapopaona ndipo kuna kitu tunaita distribution board. Ile ni panel ambayo umeme wote wa TANESCO na generator ukitoka huko wote unakuja hapa na kuweza kusambaza kwenye jengo hivi unavyoliona.
Okay. Kwa nini hapa umefunga kebo nyingi sana?
Katika mifumo ya umeme kuna kitu tunakiita load. Kwamba ukiona unaona ziko bomba nyingi. Sasa na jengo ni kubwa. Kwa hiyo jengo kama ni kubwa, huwezi kuchukua AC mbili tatu ukazifunga sehemu ukazipitisha kwenye waya mmoja. Kwa hiyo lazima kila air condition itoke, waya utoke uende kwenye air condition, utoke uende kwenye air condition nyingine, utoke uende kwenye heater, utoke uende kwenye switch socket, utoke uende kwenye taa. Kwa hiyo tunazigawa katika vipande vipande, Na huko chini ndio tutakavyofunga kwenye zile fuse kulingana na size ya kile kitu ambacho tunaita matumizi appliance kitakachokuwa kule mbele, aidha ni taa, aidha ni heater za maji au ni air condition, vitu mbalimbali.
Kwa nini sasa tumeweza kufunga hizi conduit pipe nyingi kwa ukubwa huu?
Katika mfumo wa umeme kuna kitu tunakiita circuit au tunakiita njia. Hapa unaweza ukakuta kuna AC 10. AC 10 huwezi kuzipitisha waya zake kwenye bomba moja. Kila bomba ikitoka na fuse yake ile ambayo ni rate kulingana na ile AC itakayofungwa kule, basi tunapitisha waya hiyo hiyo moja kulingana na air condition iliyoko kule. Tunaweka bomba nyingine kwa ajili ya air condition nyingine, hivyo hivyo zifike 10. Tutaweka na kama kuna heater za maji itatoka conduit yake moja itaenda kwenye heater moja, hivyo hivyo tunazigawa.
Kama ni switch socket za radio, TV, tuna zenyewe tunazigawa labda katika system socket kama 10. Basi tunazigawa kama ni 10, tunagawa nne nne, labda mbili mbili, zinakuwa socket tatu, kila moja inatoka inaenda kwenye system moja, hivyo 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 hivyo. Ili inatusaidia kule baadaye kupunguza ule mrundikano wa waya katika bomba moja.
Na faida kubwa hasa, kwa nini jengo hili sasa linawekwa hizi cable zinawekwa chini ya zege?
Kitu cha kwanza, muonekano ni usafi, kwa sababu utakapotoa hizi mbao wewe utaona kitu chochote kule.
Muonekano wa jengo.
Utaona bomba, isipokuwa utaona zile pointi tu za taa, ambazo hizo pointi katika muonekano ndio utakapokuja kufunga zile taa, lakini utaona bomba. Kitu cha kwanza ni usafi, kila kitu kitakuwa kimefichwa kwenye silabu.
Wakati unafanya hii kazi hapa pia utapitisha na waya moja kwa moja au waya unapitisha baadaye?
Haya ni maandalizi kama unavyoyaona. Kisha maliza kutoa, inakupunguzia, yani ukisha, kama unavyoona, ukisha toa hizi mbao, sasa baadaye ndipo unaanza kuweka ile mifumo yako vizuri, kwamba socket ikae hapa, taa ya kwenye kioo ikae hapa, AC ikae hapa. Basi kwa hiyo utakachofanya kule baada ya hapo kuseti kila kitu kule chini, ndio unaanza kupitisha waya, unafanya wiring kamili.
Kwa kumalizia tu hapo, ubora wa bomba hizi. Kwa mfano bomba hii inapita kwenye zege, inatakiwa iwe kwenye ubora gani ili kuhakikisha kwamba haipasuki, haipigi shoti na wala haileti kuleta msuguano?
Na hapa ndipo natoa ushauri, sawa, kwamba client yoyote yule lazima amsikilize engineer wa umeme, amsikilize fundi wake wa umeme, bomba anayomwambia bwana, hii ndio inatakiwa ikae hapa, kwa sababu kuna bomba za aina nyingi. Kuna ambayo ukiikanyaga tu hivi kidogo inapasuka. Sasa hiyo ukiitumia hapa, wale jamaa wanapokuwa wanamwaga zege wakipita wakapasua, Kwa hiyo ile ikaziba. Sasa kule chini unaanza kutingisha hii nyumba kwa ajili ya kutindua, kutafuta zile bomba ziko wapi. Kwa hiyo ni bora utumie bomba ambayo ni ngumu class 1 kwa ajili ya kupitisha kwenye silabu ambayo mtu yote hata wewe ukikanyaga, hata ukishika hivi hivi haivunjiki. Yaani mpaka utumie nguvu nyingi. Si ndio?
Haiendi.
Utumie nguvu nyingi. Lakini nyingine ukifanya hivi kidogo imeshakatika.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, hizo ndio dondoo muhimu sana hasa kwenye steji hapa ya slabu. Aidha unajenga jengo la ghorofa, nyumba yako ya kawaida au jengo la biashara, basi unapofika kwenye steji hii ni muhimu sana injinia wa umeme kuwepo hapo site kuhakikisha kwamba jengo lako linakuwa salama. Labda mtaalamu tuambie kwamba umeme unaweza ukajenga jengo la bilioni nyingi sana, lakini soketi mbili tu zinaweza zikasababisha madhara makubwa sana.
Usione na majengo makubwa yanaungua ungua. Ni kwamba mtu anakuwa ameshamaliza, anapangisha watu. Sasa kila mtu akija anakuja na vyombo vyake. Anasema nataka AC. Anamtafuta fundi yeye anayejua huko. Anamleta fundi, anafunga pale AC. Akishafunga AC analeta na mwingine hivyo hivyo. Kwa hiyo ile waya moja ile unaweza ukakuta imefungwa AC 5 6 ile iliyotoka pale. Sasa matokeo yake zinapokuwa zinaunguruma zile AC zinasababisha ile hii inazidiwa ile cable. Kwa hiyo inatengeneza joto. Ikitengeneza joto, matokeo yake ni kushikana, kwa sababu ile ni plastiki. Ikishikana ikayeyuka ni basti ngoma hiyo.
Ngoma hiyo.
Kwa hiyo lazima mtu yote kabla hajaanza amewapangisha watu kwenye jengo lake, lazima ahakikishe anasimamia swala la umeme. Kama kuna hitaji extension ya hivyo vitu ya watu ambao wanataka kuongeza, basi I extend from kwenye source ya umeme.
Michoro inasema hivyo?
Michoro inasema hivyo?
Hamna.
Hamna.
Kwa hiyo matumizi tuyapange mwanzo wakati tunajenga.
Je, na wale watu ambao wanafanya zile kazi wamethibitishwa na EWURA?
Hamna.
Hamna. Wamesajiliwa na TANESCO kwamba wewe sasa tumekusajili, unaweza sasa ukasimamia kazi fulani na ukaipitisha kwa michoro tukaikubali? Hamna.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, tunaishia hapo. Mtaalamu ametupa dondoo muhimu sana. Ndio maana nasema ukikosa kuangalia kipindi cha ujenzi usishangae jengo lako likalipuka na moto, lakini kwa sababu tu hukutaka kufuata wataalamu wanachoshauri. Na leo hapa mtaalamu ametushauri kwamba unapojenga nyumba yako Kama hukupangia matumizi ya hicho unachotaka kukifanya kwenye hilo jengo, ni vizuri ukafunga kutoka kwenye main switch au source ya umeme hicho kitu unachotaka kufanyaje kukiweka. Hayo ndio mambo muhimu kwenye kipindi cha ujenzi siku ya leo. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza ukatembea kwenye social media zetu ukaandika EAST Africa TV kwenye Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ukaandika Basilisa_John, ukatembea kwenye YouTube ya East Africa TV ukatoa maoni yako pale kupitia kipindi hiki cha ujenzi. Nakukaribisha sana mtazamaji kwenye sehemu yetu hii ya Fahari ya Nyumba, na sasa hivi tupo kwenye msimu wa sikukuu. Kama unavyofahamu, kipindi cha ujenzi kinahakikisha kabisa kwamba nyumba yako inapendeza. Na leo kwenye Fahari ya Nyumba tunaongelea kuhusiana na urembo wa vyungu. Vyungu imekuwa ni urembo wa muda mrefu, lakini kipindi hiki cha sikukuu navyo vyungu vinafaa kupamba kwenye nyumba zetu. Nimefika kwa wadau watengenezaji wa vyungu, watatuambie, je, kipindi hiki cha sikukuu vyungu navyo ni urembo au tupambe maua, tupande decoration zile za kung'ang'aa tu, vyungu havifai? Naona hapa mmeandaa mzigo mkubwa kwa ajili ya sikukuu. Vipi kwa upande wenu? Je, Watanzania wanatumia vyungu kupamba kipindi cha sikukuu?
Ni vizuri kwa sababu pia kuna watu wengine katika nyumba zao hawana udongo. Yaani hawana ardhi ile, wameweka paving tu nyumba nzima. Kwa hiyo ukapanda ua kwenye paving, inabidi upate chungu upande ndio upambe vizuri katika nyumba. Na viko vyungu design nyingi na bei tofauti tofauti. Ila kwa msimu wa sikukuu ndo wenyewe, yani ndo venyewe. Na huwa tunapeleka sehemu nyingi nyingi tu, Zanzibar, Moshi pia, Arusha, tuna ofisi zetu huko kote. Pia kuna wengine wanapenda labda wanyama, ndege, tunao pia vyote. Na kuna wengine kama fountain zile za kumwaga maji zile. Ukitaka oda labda kutukachia oda sisi tunakutengenezea, tunakuchorea vizuri kutokana na rangi unayoipenda wewe. Na sisi tunachanganya wenyewe rangi, tutumii mashine na mikono yetu sisi ni mashine yani. Tunatengeneza wenyewe kila kitu vinakuwa sawa, ni viungo vizuri. Tunaweza tukapanda tukakupandia pia tukakupelekea nyumbani, wewe kazi yako tu unaenda unakiweka tu. Lakini kila kitu tunakuwa sisi tunamaliza. Udongo tunao, mbolea, mawe yale meupe yale, kama unajua dada, yale mawe fulani meupe meupe yale, kokoto zile nyeupe. Sasa zile nyeupe tunaziweka kwa juu yake ili kuna wengine wapendi udongo uonekane. Kwa hiyo zile kokoto zinakaa kwa juu, udongo uonekane. Udongo unakuwa chini, kokoto zinakuwa juu. Kwa hiyo inakuwa inapendeza yani.
Sasa kwenye urembo sasa wa vyungu sasa, tuambie katika kipindi hiki cha sikukuu vyungu mtu anaweza kupamba sehemu zipi kwenye nyumba yake?
Unaweza ukapanda kwenye fence, ndani ya fence, au pia nyumba hii inazunguruka kama pa kuingilia ndani pale pembeni, unaweka kimoja huku kimoja huku na kuzunguka nyumba yenyewe yote kutokana na uwezo wako yani. Wengine huyo anachukua kidogo kidogo, anaweza akachukua siku akachukua vinne, akajipanga tena akaja akachukua tena vinne, lakini vinatosha sana sana viwe kama 10 hivi.
Tunaona hapa mna design mbalimbali za maua. Nyumba moja inaweza ikapambwa maua tofauti tofauti, au mtu ni vizuri akatengeneza theme. Kwa mfano labda anachukua maua fulani akatumia hayo hayo. Mnafanyaje kwenye kudesign?
Maua kwa design kwetu sisi tunaweza tukaweka tofauti tofauti, kwa sababu viungo kama ukiviangalia vizuri viko viwili viwili, viko pea pea. Kama utachukua vyekundu viwili, basi na hakikisha maua yako pia nayo mawili yanafanana. Kama utachukua na vyeusi upate maua yanafanana. Kwa maua unategemea sasa wewe mwenyewe uwezo wako, kutaka ya kuchanua kama Jesus au kutaka palm zile, nayo ni sawa yani.
Kwa mfano kuna vyungu ambavyo vimedesigniwa kwa urembo wenyewe tu, ni chungu, na kuna chungu ambacho lazima uweke maua.
Kuna viungo vingine huwezi kuweka maua, na yenyewe inakaa mianzi, bamboo zile, ni kama design ya chupa, ni ndefu yani. Zipo kwa mbele hapo, angeziona ndio ungeweza kuelewa vizuri. Yani kama chupa ni ndefu kimo cha hiki hapo. Kwa hiyo zile inakuwa na mianzi yake miwili. Kwa hiyo zile zinakaa sana sana sebleni pale. Sababu zenyewe hazipandwi ua yani, zenyewe kama zenyewe. Ila vingine vyote vilivyokuwepo ni vya kupandia maua.
Katika design sasa za vyungu, kuna vyungu ambavyo vinafaa kwenye nyumba ndogo na vyungu ambavyo vinafaa kwenye nyumba kubwa.
Ya, vipo vinofaa kwenye nyumba ndogo Kwa nyumba kubwa, kwa sababu tunatengeneza vyungu vya hadi mavyungu kabisa makubwa yani. Sana sana anakuwa kwenye mahoteli, na nyingine kwenye magorofa, ba majumba makubwa, afu pia viko vyungu vidogo vidogo mtu unaweza ukanunua tu ukaviweka pale. Vidogo yani, sio vikubwa sana, ni vidogo tu.
Ile maua ya artificial akaja akaweka kwenye hivi vyungu.
Inawezekana. Inategemea sasa artificial utakalonunua lina ukubwa gani. Tunaweza kuweka artificial afu likatumikia vizuri kwa ndani, ukachukua yale mawe meupe tukaweka ndani yake yani.
Na kingine sasa katika kuboresha sasa, katika kuongeza muonekano wa hivi vyungu, kwa sababu unaonekana kuna vyungu hapa ambavyo pia kama mmevichonga chonga hivi afu mkapaka gold. Ni tofauti na vyungu ambavyo mmepaka rangi tu.
Sisi hapa hii ni fani afu hii ni sanaa. Kwa hiyo sisi kila siku tunajifunza kutengeneza vitu vipya tofauti tofauti yani. Kama hizo unazosema zenye gold za kuchonga chongwa, hizo ni design mpya. Na ndio design ambazo sasa hivi zinapendwa sana yani. Lakini zamani mara kwanza tulivyokuwa tunaanza, tulikuwa tunaanza na hizi hapa. Kwa hiyo kila siku tunazidi kubadilisha yani mfumo kwamba tusizoee vyungu tu vile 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 kwa sababu vyungu vingi hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi kwa tuna design kila siku unavyotuona tunaumiza kichwa yani. Mtu ukiamka asubuhi unawaza nitengeneze chungu design gani ili kiwe kizuri, nipake rangi ipi ili kiwe kizuri. Na ndo kama hivyo unavyosema hivyo.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, ukifika hii njia panda ya kwenda Kawe hapa, yani kuna vyungu vya aina mbalimbali. Lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba unapojenga sasa hivi unaweza ukadesign nyumba yako katika muonekano tofauti tofauti. Lakini kipindi hiki cha sikukuu unaweza ukafanya kitu cha tofauti. Kuna vyungu vya rangi nyeupe, nyekundu, mchanganyiko, kuna rangi mbalimbali hapa, na kikubwa zaidi pia hata na wanyama wanapatikana. Ni wanyama gani hasa ambao wanaweza wakapambwa kwenye nyumba?
Kwenye nyumba sana sana pundamilia, swala, au kama katika nyumba yako ina garden kubwa ya msitu, unaweza ukalichukua hata simba ukaliweka yani kwa ajili ya watoto. Wanakuwa wanafurahia vile.
Na kwa mfano unaona pale pia mmedesign labda kama geti hivi, mtu anataka kuingia, mmeweza kudesign ile na yenyewe pia ni decoration pia.
Yaani kama ilivyo gogo vile vile unavyoona, tuna design pia, alafu juu tunaweka nafasi ya kuweka chungu. Kinakaa ni chungu kwa juu, au kama unataka chungu tutaweka hata ndege, inaonekana ndege kama anaruka hivi. Yuko juu ya nini? Yuko juu ya mti. Sasa inategemea na wewe geti lako liko vipi. Kwa sababu ule ukuta tunatakiwa tunauvunja. Tukishavunja ukuta ule ndio tunaanza ku design ile pale mti. Lakini tunatengeneza na tushatengeneza sehemu nyingi tu.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, kwenye eneo la nje ya nyumba yako unaweza ukafanya mambo mengi. Tumeongelea kwa ndani, kwa kiasi kikubwa tumeongelea ndani namna ambavyo unaweza ukadesign nyumba yako. Sasa kipindi cha sikukuu kwa nje leo tunaongelea, unaweza ukaweka vyungu, ukaweka maua, ukatengeneza fensi yako, ukaweka ndege, ukaweka wanyama. Yote hayo ni namna ambayo unaweza ukaamua kufanya nyumba yako ikaonekana ya kupendeza. Muonekano wako wa nje, kipindi hiki cha sikukuu umeuandaa vipi kupokea wageni wako? Lakini kwenye fahari ya nyumba leo tumeongelea kuhusiana na jinsi gani unaweza ukaongeza muonekano wa nyumba yako ukapendeza zaidi kwa kutumia vyungu pamoja na maua. Na yote haya yatafanya nyumba yako ionekane ya kupendeza, yenye mvuto na ya tofauti. Tunakushukuru sana na karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Haya, asanteni.
Nakushukuru sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Wiki ijayo katika kipindi cha Ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa. Tuongelea kuhusiana na namna gani unaweza ukarekebisha jengo la zamani kuwa jengo jipya na muonekano wa kisasa.
Anza kabisa na sitting room, dining room ilikuwa ina muonekano mdogo sana, alafu kulikuwa kuna space ndogo. Kwa hiyo tumevunja baadhi ya sehemu ili tuweze kuongeza ukubwa wa sitting room, na tume design madirisha, tumeongeza upana wa madirisha, tumeshusha cozi zile chini. Kwa hiyo dirisha limeonekana ni kubwa, limeanzia chini kabisa.
Pia kwenye fahari ya nyumba tutaongelea kuhusiana na sofa mpya kabisa ambazo sasa hivi kwa mwaka huu wa 2023 zina trend sokoni. Ni sofa za aina gani? Basi utaweza kuzifahamu kupitia kipindi hiki cha Ujenzi.
Kwa sababu sofa sufi mara nyingi sana huwa inahitaji vitu vingi sana. Itahitaji spring za aina kama mbili, kuna zile za mfumo kama wa mto na zingine zile ambazo zinakuwa zina mviringo mviringo, alafu kuna zingine ambazo zinakuwa zina mfumo tu wa kawaida. Alafu inaingia mikanda zile belt. Kwa hiyo inakuwa na vitu vingi sana.
Kwa ile comfortability unapata ni kubwa sana tofauti na hizi sofa za godoro.
Nakutakia utazamaji mwema. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika EAST Africa TV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Na pia kipindi hiki utakiona tena kupitia YouTube ya East Africa TV. Pia tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John. Kote huko toa maoni yako kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Nakutakia siku njema.